Mwakinyo ataenda nchi nyingi, sio vile unajua ukishakuwa superstar unatembea nchi nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukamshangaa siku ameenda Japan, amefika Japani amenasa kule, hataki kurudi, au amekwenda zake ameenda Canada, amefika amenasa, kwa sababu sisi sote tupo katika kutafuta pesa na majina. Kwa hiyo tunapokuwa katika kutafuta pesa, sehemu yoyote ambayo inaonekana kwamba ina pesa, unakwenda unakaa na unaanza maisha, unafanya mambo yako. Kwa hiyo nadhani hiyo sio issue sana, mtu yoyote anaweza akafanya chochote. Ndio maana unaona kama mabondia malejendari kama kina Bakari Mabea, kina Roger Mtag, wengi tu wamenasa mbele huko wanafanya mambo yao. Sure, kwa sababu gani? Mwakinyo alikuwa USA hivi soon, akafanya shughuli zake za ngumi kule na akarudi hapa, akaenda akacheza Uingereza pia akarudi hapa. Lakini pia Mwakinyo ataenda nchi nyingi, sio vile unajua ukishakuwa superstar unatembea nchi nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukamshangaa siku ameenda Japan, amefika Japani amenasa kule, hataki kurudi, au amekwenda zake ameenda Canada, amefika amenasa, kwa sababu sisi sote tupo katika kutafuta pesa na majina. Kwa hiyo tunapokuwa katika kutafuta pesa, sehemu yoyote ambayo inaonekana kwamba ina pesa, unakwenda unakaa na unaanza maisha, unafanya mambo yako. Kwa hiyo nadhani hiyo sio issue sana, mtu yoyote anaweza akafanya chochote. Ndio maana unaona kama mabondia malejendari kama kina Bakari Mabea, kina Roger Mtag, wengi tu wamenasa mbele huko wanafanya mambo yao.
Kikubwa ni hoja ambayo inasemekana kwamba anataka kuondoka kwa sababu anahisi Tanzania kama Watanzania hawampi sapoti ya kutosha, ndio maana anataka kwenda Canada ili akaweke makazi huko akapambane masumbwi huko Canada.
Inategemea. Mimi sijui kama Watanzania wanampa support au hawampi support, lakini pia inakuwa inategemea kwamba mtu hata unapokwenda kukoje. Mimi sitaki kuamini kwamba anakwenda kwa ajili ya hivi na hivi, kwa sababu bondia kama Mwakinyo ni bondia ambaye anajielewa sana, waga hapendi kufanya vitu kwa kukurupuka, na amefika kipindi kwamba vitu vyake vingi anavidecide yeye mwenyewe, akiona hivi anakileta katika jopo, tunamsaidia kuamua na jambo linafanyika vizuri kwa taratibu. Kwa hiyo kama atakuwa ameamua kwenda huko, labda hapa hapati support afanye nini, mimi sitaki kuamini, kwa sababu Mwakinyo ana uwezo wa kuwasiliana na rais wa nchi hii, ana uwezo wa kuwasiliana na waziri mkuu, ana uwezo wa kuwasiliana na waziri wa michezo, ambapo ana uwezo wa kwenda na akaongea mambo yake yakachukuliwa na yakafanyiwa kazi. Sitaki kuamini katika promoters kama sisi wadogo wadogo hawa tukaamini kwamba sisi tunaweza tukaua kipaji cha bondia au bondia asionekane huku, kwa sababu mabondia kama kina Hassan Mwakinyo walianza ngumi kipindi hiko, hata wa mapromota hawapo.
Ina maana kwenye kambi yako halijafika hilo, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu muhimu sana ndani ya kambi ya Mwakinyo.
Mimi silifahamu hilo, ndio maana nimelijibu kama navyolifahamu. Ninachojua mimi kwamba anapenda kuwa mwekezaji mkubwa, anatamani siku moja akaanzishe biashara Canada, Marekani, Dubai huko, umeona Japani, ndio ndoto ambazo anazo kichwani, awe bondia mkubwa, awe na visa za kwenda kufanya kila kitu sehemu yoyote anayotaka kwenda.
Hajawahi kusema kwamba pengine anachukiwa hapa Tanzania na baadhi ya watu ambao wana nafasi ya kumfikisha sehemu, lakini kuna chuki kwa mashabiki na vitu kama hivyo. Hajawahi kusema chochote?
Sasa vitu kama hivyo kwa superstar yoyote vipo, ndio maana hata Diamond yule unapomuona akubaliki na Watanzania wote, umeona? Yaani yule kuna sehemu ukienda ukimtaja Diamond watu wanashangilia, wanampenda vibaya, lakini anatokea mmoja tu anasema bwana, mimi yule simpendi, labda kwa sababu anafanyaga hivi, simpendi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo kwa superstar, hata kwa mtu kama Hassan Mwakinyo naye, kwa sababu ni sehemu ya maisha ya kisuperstar. Tayari ukishakuwa tayari una jina, yani mambo mengi yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kama katika Watanzania milioni 60 wote watampenda Mwakinyo, lazima watampenda labda nusu nusu watakuwa hawampendi, lakini ni vitu vya kawaida.